Yake ya tatu na robo ya kwanza na pili Butere waliweza dhidi ya Olympic waliweza kufanya hivi. Butere waliweza kutoa ushindi wa 11-6 katika robo ya kwanza. Robo ya pili bwana wakaweza kutoa ushindi wa alama 20-7, kisha robo ya tatu wakaweza kutoa ushindi pale wa alama 31-13 dhidi ya Olympic. Kwa hivyo hayo ni baadhi tu ya matokeo ambayo yanaendelea sasa hivi. Nusu fainali zinapigwa na baadaye pia tutakuwa tunashuhudia nusu fainali za wavulana zikiweza kuchezwa katika nyuga tofauti tofauti katika hasa shule hii ya upili ya Shimo la Tewa. Tuachane na haya sasa, tuangazie taarifa nyinginezo. Ni kwamba timu ya taifa ya soka kwa wasichana Harambee Starlets iliweza kurejea nchini kutoka kule Morocco. Kumbuka kwamba wanajiandaa kwa ajili ya mechi zao za kuweza kufuzu hasa kombe la soka barani Afrika, na pakubwa waliweza kucheza mechi zao za kirafiki ikiwemo dhidi ya Ivory Coast, na hivyo ndivyo walivyozungumza baada ya kuweza kutua nchini.
We only say that we picked lessons, we have time. We are hoping for another good friendly in June, and maybe to play CECAFA also, because CECAFA is somewhere around the corner. And that will be good for our preparation before we face Gambia in October. We got injuries, but most of them are not, we do not have any major injury, but we got a number of knocks that can be managed, and the girls will be ready or back to the pitch in less than a month, all of them who got knocks.
Friendly ilikuwa poa, ilikuwa learning moment kwetu. It's too bad tujashinda hata moja, but it's a learning process. I'm sure come next time we shall do better. Every window we should be playing friendlies to keep us kujua weaknesses zetu na strengths zetu za kuwakia coming game ya Gambia October.
Upande wa wasichana kwa wasiozidi umri wa miaka 17, nazungumzia Harambee Starlets ambao pia waliweza kurejea nchini. Kumbuka kwamba Starlets walikuwa kule Morocco wakijiandaa vilivyo, wakapiga mechi za kirafiki ikiwemo dhidi ya Morocco, na pakubwa maandalizi haya yote ni kwa ajili ya mechi ya kuweza kufuzu kombe la dunia ambayo wameratibiwa kupiga dhidi ya Cameroon. Hivi ndivyo walivyozungumza jinsi mechi hizo za kirafiki ziliwafaa.
For the two friendlies in Morocco, we had a good experience as a team. It was a great build-up match for our team to see where we are, just to get to the match fitness and also to look at areas to improve. So it has given us confidence to play against Cameroon. It has also given us areas to see, areas to work on now that we are in Kenya. The team is well prepared, and playing the two friendlies gave us an edge. So I am thankful that we were able to go to Morocco and be able to play the two matches because it has given us a mileage, and the team is fully prepared for the match. We had a minor injury from Joan Ogola. By the time we are playing Cameroon, she should be fine.
My name is Halima Imbachi Omar, the team captain under 17. Friendly ya Morocco kwetu ilikuwa poa, imetusaidia tumeget exposure, na mi naweza sema ilikuwa inatusaidia kutuonyesha tukienda kuface Cameroon tutakuwa aje, cause naweza sema Morocco, players wa Morocco na Cameroon kimwili wako the same, na kama tuliweza kumanage kuwin hiyo friendly match, mi naweza sema tuko ready kuface Morocco.
Haya, tuachane na soka kidogo, tuangazie kuhusiana na riadha. Ni kwamba shirikisho la riadha nchini AK liliweza kufika pale bungeni likiweza hasa